Na mtazamaji, jina langu ni Anet Nyoni. Na tukianzia huko mkoani Morogoro, baada ya serikali kutoa tamko la uanzishwaji wa maduka ya nyamapori, hatimaye mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA imeelezea sababu za kuchelewa kuanza kwa maduka hayo. Mwandishi wetu kutoka mkoani Morogoro ametumia taarifa inayosomwa studioni.
Kaimu Kamishna Uhifadhi TAWA Mabula Nyanda akizungumza na waandishi wa habari mkoani Morogoro amesema walianza kufanya tathmini ya kuhakikisha nyama inayouzwa inakuwa salama sambamba na kudhibiti ujangili.
Pia lazima tujitathmini sisi kwamba sisi tumejiandaa vipi kuhakikisha kwamba hiyo nyama ambayo itauzwa kwenye mabucha haitaongeza masuala ya ujangili au kuleta ujangili pia kwenye wanyama wetu. Kwa hiyo baada ya kuyafanya hayo, sasa tunakuja na miongozo au kanuni au taratibu ya namna ya kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo ndicho ambacho tulikuwa tumekifanya, na niseme tu kwamba tumeshakamilisha, na huenda wiki hii au ijayo wizara itatamka sasa rasmi.
Kaimu kamishina huyo pia amezungumzia mapato yaliyopatikana kwa mwaka 2016 2017 hadi mwaka 2019 2020 kuwa ni shilingi bilioni 28.47 na kueleza namna zilivyotumika.
Kati ya fedha hizo bilioni 15.55 zilipelekwa kwenye jumuiya zinazounda WMAs, lakini bilioni 4.22 zilipelekwa kwa ajili ya vijiji ambavyo vinapakana na maeneo ya hifadhi lakini hazijaunda WMAs. Lakini pia jumla ya shilingi bilioni 8.81 zilipelekwa kwa halmashauri za wilaya ambazo zina maeneo ambapo uhifadhi au uwindaji wa kitalii na shughuli zingine za kitalii zinafanyika.
Pia Kamishina Nyanda ameelezea changamoto zilizopo ikiwa ni pamoja na mamlaka hiyo kutoa ruzuku lakini fedha kutumika kinyume na malengo kutokana na walengwa kutokuwa na elimu ya usimamizi wa fedha.
Sambamba na kuandaa mkakati wa ushirikishwaji wa wananchi katika masuala ya uhifadhi, tumeandaa mwongozo ambao utaweka utaratibu mzuri wa ugawaji wa fedha hiyo na kuhakikisha kwamba inaenda kwa walengwa na inatumika kama inavyotakiwa.
Akizungumzia tukio la kuuawa kwa tembo aliyeua kijana mmoja mkoani Arusha, kamishna msaidizi mwandamizi kitengo cha mawasiliano kwa umma TAWA Twaha Twahibu amesema hatua hiyo ililenga kuepusha madhara ambayo yangeweza kujitokeza.
Sisi kama TAWA tunathamini sana uhai wa binadamu kuliko wanyama. Hiyo labda niwaeleze kwa leo. Na yule tembo ameuawa kwa maana ya kwamba kwanza tulitoa taarifa, serikali ya kijiji kule ilitoa taarifa kwamba jamani, kuna tembo katika ule msitu wa Masista, na taarifa zilienda kabisa maeneo mbalimbali kabla ya hilo tukio kwanza. Lakini wakati tunajipanga kushirikiana na wenzetu wa TAWIRI, ghafla wananchi walivamia maeneo mbalimbali kule ule msitu na kwanza kumfuatilia yule tembo, na yule kijana mmoja alienda mpaka na picha kamera nani simu yake ya mkononi kuanza kumpiga. Sasa katika tembo ya kawaida ukimsumbua sumbua madhara yake mnafahamu. Kwa hiyo akafikia kumuua yule kijana, na sisi kwa sababu maskari wetu walikuwa karibu na walifuatia ile tembo wakasikia hiyo vurugu, ilibidi wamuue ile tembo, kwa sababu wasingemuua ile tembo huyo kijana sio mmoja angeuawa.
Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA inasimamia mapori ya akiba 23 yaliyopo nchi nzima na kati ya hayo ni mapori tengefu. Stanislaus Tumaini Habari.